Nikwambie, nishakwambia sikutaki. Kwa nini unanilazimisha? Mimi sitembei na watoto wadogo, umesikia? Mimi sio level yako. Kwa sababu wewe nakuona unavyopenda kunishobokea shobokea, sitaki.
Lakini
Kuwa na adabu, umesikia wewe?
sasa
Hivyo nisikize nikwambie, unajua umenivuruga. Usiniharibie siku nakwambia. Sitaki sidili na watoto wadogo, najielewa wewe.
jamani, hata kama mtu mtaki sio hivi. Hii si roho mbaya hii jamani. Ama kweli sitakiwi. Dada za saizi. Dada samani. Yaani samani kwanza. Mimi labda nijitambulishe. Bwana, mimi naitwa Bwana Abdubonge. Hilo ndo jina langu kabisa la kuzaliwa, Bwana Abdubonge. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Like mimi naitwa Amina.
Eh? Aha, Amina. Sasa Amina, mimi sio kwamba leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona. Nakuona sana. Yaani katika harakati zangu za kupita pita na nini nakuonaga sana. Sasa mimi nilikuwa na jambo moja tu dadangu, kama utaweza kunielewa. Mimi dada, kiukweli kabisa niseme tu yaliyokuwa moyoni mwangu. Mimi nimetokea kukupenda. Nimetokea kukupenda mimi na nataka uwe mke wangu, na kwenye huo huu mke, yani sitaki kabisa nikuchezee sio mimi nataka nikutolee barua nikuoe. Yaani nisiwe na matatizo na wewe wala problem. Kwa mimi nikuoe mke wangu kabisa wa ndoa, nikuvishe pete, mashehe nini, maustazi, wachungaji wote waelewe kwamba bwana Abdubonge sasa ameoa na maisha yake yamekuwa salama salimini. Kwa hiyo hamna mwanamke aliyomuona zaidi yako wewe. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeamua nini nje kuambia ukweli, yani muondoa, yani uoga uoga kwenye moyo. Si unanielewa?
Sikiliza, endelea.
Kwenye kunisikiza lazima unielewe. Ili ndio sasa jambo liende kwenye maelewano na kusikilizana. Sasa mimi nipo kwenye oneshaji, sikiliza na umenielewa.
Nataka ukimaliza.
Basi mimi niseme labda nimeishia hapo.
Umemaliza?
Mimi hapo nimemaliza sasa.
Wewe jasiri.
Dada. Mimi jasiri.
Sikiza nikwambie. Kama kweli unanitaka, unataka namba yangu ya simu, si unataka mimi niwe mke wako?
Ndio. Kabisa?
Njoo nyumbani kwetu. Ukifika, njoo nitakupa namba ya simu, tutazungumza vizuri.
Yaani nije kwa wazazi.
Nyumbani kwetu njoo. Si unapajua napokaa?
Sasa mimi nakuonaga unatoka unaingia, unatoka unaingia ndo pale.
Ndio hapo hapo unapotoka na kuingia, unapotoka na kuingia.
Sasa nyumbani kwenu kwa wazazi au kwako?
Pale unaponiona natoka na kuingia, natoka na kuingia. Ndio njoo pale. Jipange.
Sawa. Haina shida.
Nifanye Osman Bey, eh?
Mimi haina shida. Yaani katika Osman Bey mimi ndo mwenyewe sasa. Yaani mimi hamna ninamuogopa.
Basi jitahidi utakutana na Itugu Bey.
Au sio? Sawa, Ituku mbona mtoto mdogo, amri ni moja tu. Osman Bey. Basi mimi nitakuja hapo uliponiambia. Au vipi? Fanya hivyo bwana, mimi siwezi kukosa bwana mwili huo bwana, eh? Mimi sipendi tena watoto wadogo, watoto wadogo mimi siwataki bwana. Watoto wadogo wengi UTI tu. Haina hivyo hivyo basi wewe nielewe tu mama. Mwah. Bwana, nikilipata lile zigo. Watu wataelewa. Wewe Asmani Bey, Asmani Bey. Nasemaje basi nielewa. Nasema ukifika kunja. Ukikunja cha kwanza, cha pili, cha kwanza, cha pili, cha tatu hiki. Tatu au wiki au wiki.
Mke wangu, umeona nimekuachia hela mezani pale.
Ndio.
Umeiona?
Nimeiona lakini kila siku 3000, kila siku 3000 mimi bwana nimechoka.
Sasa mke wangu, huu ni mwanzo, kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Si unajua kazi zetu wenyewe za kuungaunga hizi.
Wewe kila siku mwanzo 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 mwanzo, mimi nimechoka, kingamuzi kimeisha leo kile.
Sawa mke wangu, tuvumiliane kwa hii ya sasa, lakini kuna wakati mambo yatabadilika.
Bwana mimi kwa mimi hapa nishachoka. 3000 kila siku mimi leo naenda kununua chipsi na vimayai na vipiga na tafuta hela kula huko huko ule.
Sasa mke wangu,
Amina. Amina. Amina.
eh?
Amina.
Hatuendi hivyo mke wangu. Eh?
Amina.
Nani anani?
Sijui. Sijajua nani.
Amina.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu?
Subiri.
Sasa rafiki yangu mbona anakuita wewe?
Yule ananitaka. Subiri basi.
Unajua mimi nimekuja hapa. Ah. Sasa tatizo usemi sasa, eh? Hujasema kama chumba hiki au chumba hiki au chumba hiki vipi?
Hivi wewe zinakutosheleza kweli?
Mimi zinanitosha, ndio maana unaona hapa nimefika, mimi zinanitosha, niko fresh. Amina, unajua tatizo lako hujui mapenzi jinsi yalivyo. Eh? Mtu akipenda ujue kapenda kweli. Yaani hata umletee mapolisi, wanajeshi umpelekee kwake fresh amani yani, yani kaelewa.
Kwa hiyo hujaona watoto ukapenda ukaniona mimi.
Unajua mimi na mimi mwenzio sipendi watoto wadogo. Sababu nikwambie, nikupe story yangu. Mimi na watoto wadogo vitu viwili tofauti. Mimi napenda watu kama nyinyi, yani watu wenyewe. Elewa mnapo tata.
Tandam.
Tandam. Unaelewa?
Mimi ujue nilipokuwa nasikia watu wafupi akili zao fupi nilikuwa najua maneno tu. Kumbe kweli.
Sio wana uongo.
Hivi wewe kwa akili zako za haraka haraka, wewe unaweza kumiliki mtu kama mimi? Mimi niangalie.
Mama.
Niangalie.
Mama.
Unaweza?
Mama.
Ndio.
Yaani unajua unapozunguka zunguka unazidi kuchanganya, unajua Amina utaniua.
Mama. Sikiliza. Hebu acha bwana mapepe yako. Ukiona vinaelea, ujue vimeundwa.
Sawa.
Umezoea vyekundu, vyeupe, hivi vyekundu vitakuchafulia nguo.
Sasa Amina, ukizungumza maneno hayo unanitoa mimi kwenye mudi na mimi sitaki nitoke kwenye mudi, nimekufuata wewe.
Hamna mudi wala Shabani. Hebu bwana nenda zako bwana, mimi na kazi zangu.
Sasa naomba basi namba yako ya simu.
Nini?
Wewe uliniambia nije hapa, mimi nishajiamini, nimejiaminisha, nimekuja mpaka hapa. Nipe namba ya simu tuendelee kwa tuwasiliane sasa bwana.
Unataka namba yangu ya simu? Unaitaka namba yangu ya simu?
Naitaka jamani. Mbona unifanyia hivyo na wewe bwana?
Leta simu yako nikuandikie.
Ah, hamna, wewe usinitajie mimi niandike mwenyewe, mimi najua nakujua.
Si unataka namba ya simu?
Ndio nakujua.
Leta simu yako nikuandikie.
Nasema wewe nitajie mimi nitaimaki. Kwani kitu gani mimi nitaimaki kichwa changu kwa kompyuta mimi na mbona nifanyia hivyo?
Kwani mbona kama umekuja una amri? Si unataka namba, leta nikuandikie.
Basi andika chini.
Simu yenyewe huna kuandikiwa namba. Unakuja kuchosha tu bwana, mtoka.
Ah, Amina.
Toka bwana, nenda na shughuli zangu toka.
Mimi mwenyewe nimeacha shughuli zangu nimekufuata.
Kwa hiyo unaenda uende.
Ah, sio kwamba mimi nitaenda hapa sio kwetu. Lakini mimi na shughuli.
Sikiliza nikwambie, nisikilize. Ukitaka utaondoka, usipotaka utabaki. Na shughuli nyingi za kufanya. Toka bwana.
Sasa unanua mimi naangalia sana wewe na wewe nakuwa kama mtu mzima bwana wewe bwana. Wewe bwana mambo kama mtoto mdogo lakini Amina bwana nifanyia hivyo wewe bwana eh? Kukupenda kwangu imekuwa shida jamani eh? Wangapi wanapendwa mababani wanahangaika wanaenda kwa waganga. Wengine wanatembea na mailizi kwenye mapochi wapendwe. Wewe umependwa live tu utaki jamani. Mbona nifanyia hivyo Amina? Eh? Amina wanitesa unajua mwenzio wanumiza roho. Ah! Jamani. Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa? Eh? Anaweza akatoka na kisu huyu, nishamuona. Yaani anaonekana roho mbaya. Huyu anaweza akatoka na kisu. Kwa hiyo nani niondoke au? Ah, sema sawa, kwani nishapajua kumbe kwako kona hapo nitakuja. Eh, watu wanahangaika bwana, tafuta wanaume. Bwana Hibla.
Niambie.
Unajua kila mtu kwenye dunia hii anatakiwa kupenda.
Ah, kabisa.
Eh? Sasa mimi kuna mtu bwana nampenda kweli, yani anakaa hapa. Hapa hadi sio mbali hapa babani tu hapa.
Hapa hapa mtaani.
Hapa hapa nyumba ya kwanza ile babani ukitokea hivi kona nyumba ya kwanza.
Ah, bwana, sio kweli.
Wallahi nakwambia.
Nani mtaa huu msimjui?
Yule anaitwa Amina. Dada mmoja hivi mweusi mweusi hivi ana nyama na mwili. Eh?
Anakaa nyumba ipi?
Sasa hapa kwa mzee nani hapa?
Kwa mzee Hapo barabarani?
Nyumba na maframe frame barabarani pale.
Ah, kwa mzee Kenneth.
Mzee. Si pale kuna producer pale.
Eh.
Pale pale. Pale pale ndani. Yeye haki ya Mungu nakwambia.
Sasa yule si mke wangu? Yule mke wangu? Eh?
Unasema?
Yule ni mke wangu.
Mke wako vipi? Yaani sijakuelewa. Yaani mke wako vipi yani?
Ni mke wangu, nimemuoa kabisa kwa ndoa.
Yaani wewe bwana wewe.
Uniamini?
Siwezi kuamini, mimi nakujua. Wewe muongo, mambo umeanza kitambo. Wewe ushamwambia yule mtu, yule no ulimwambia nani yule P Master yule, ulimwambia yule Zuchu, ulimwambia yule Zuchu dada yako.
Eh.
Yule Zuchu dada yako yule.
Sasa niamini hivyo. Kama uamini, sijui nikwambieje, lakini niamini.
Sasa Ibra, wewe yule mke wako wa ndoa kweli?
Mke wangu kabisa wa ndoa.
Ah, mimi siwezi kuamini bwana. Mimi nakwambia ukweli, siwezi kuamini. Yaani kama yule angekuwa wewe mke wako wa ndoa, mimi ningekutajia jina mara ya kwanza tu ungekuwa umeniamini, umenielewa.
Sasa Amina wapo wengi. Ndio maana nilikuwa nakusikiliza ulivyomzungumzia tu mtu chake. Mimi nafahamu, ndio maana nikwambia yule mke wangu.
Muongo ni muongo. Yaani unajua Ibra muongo sana wewe.
Kwa hiyo niamini.
Ah, sio sikuamini, mimi sio sikuamini. Ah, Ibra umezidi.
Sio pale. Amina. Amina, njoo.
Yaani huyo.
Wewe tulia. Wewe tumeshazungumza.
Sio. Yaani usiniambie.
Tulia sasa udhibitiwe.
Usiniambie tulia bwana. Usiniambie tulia bwana.
Wewe tulia. Wewe tulia.
Sasa
Kuwa mpole, kuwa mpole.
wewe sio hujaoa. Mimi nakujua.
Wewe tulia. Amina. Njoo mke wangu. Kaa.
Wewe, si unajua mimi naweza kunaenda kuchukua mahitaji.
Sawa, kaa kwanza alafu utaenda.
Mama.
Eh?
Kuna nini kwa?
Mke wangu. Unaenda nini nyumbani?
Ndio kwanza naenda kuchukua mahitaji. Pale umeniita ndo naenda zangu dukani kuchukua vitu niende nikafanye mambo. Wewe mwenyewe unajua leo nilikwambia kitu nachoenda kukitoa.
Ndio.
Leo halali mtu.
Sawa sawa. Mimi ndo ninapokupendea hapo.
Mambo naenda kuyafanya leo halali mtu.
Mimi ndo ninapokupendea hapo. Oya. Sasa mimi nilikwambia umemuona? Eh, huyu ndo Amina.
Haya bwana mkeo.
Huyu mama watoto.
Sasa ngoja tuelewane kitu hichi kimoja.
Sasa nini?
Wewe kila siku tupo hapa maskani. Kwa hiyo mkeo umemuoa yani.
Ndio.
Ah, sasa kwa nini hujawahi kuniambia?
Sasa sinategemea.
Sio nategemea. Na kwa nini hujawahi kunialika hata kwenye shughuli? Wewe mimi mshikaji wangu je kuna. Kwa hiyo uko unataka hivyo hivyo nimtongoze, yaani siku nifumanie, yaani unifanyie kitu kibaya au sio yani eh?
Sio kumaanisha hivyo.
Sio kumaanisha hivyo, kumaanisha nini sasa?
Kumaanisha kwamba kuna mazingira ambayo niliyatengeneza kuoa kijijini.
Ah, haya wewe Amina sasa. Wewe mbona hujaniambia kwamba wewe huyu bwana mumeo, wewe kwani hujui kama bwana namjua?
Kwani wewe ndio unatoa vyeti vya ndoa?
Ah, sitoi cheti cha ndoa lakini sio serikali.
Wewe serikali.
Sasa kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo, mimi siko nampenda, unamtaka namtongoza na nyumbani pale nishafika au sijaja pale nyumbani.
Mke wa mtu sasa.
Nimesha kujibu mara ngapi?
Umenijibu mara nyingi.
Nimeshakwambia mara ngapi kwamba nimekwambia maneno gani?
Umeniambia unitaki, hujaniambia umeolewa. Alafu sikiliza, sisi wanaume wenzetu tupo hivi, yaani ukikataa leo kesho tena, ukikataa tena kesho kutwa tena, mtondogoo tena. Najua utakubali.
Lakini si ushajua.
Sikiliza nikwambie. Sicho kilichonileta hapa kuja kulumbana na eti kwamba mimi kwamba nimeolewa ndio wewe nikwambie kwamba nimeolewa sijui nini na nini.
Sasa unanipandishia? Ah?
Kwa hiyo kwani wewe unasemaje?
Kuwa mpole.
Sio unasemaje nini?
Wewe unatakaje?
Nataka nini sasa?
Ah, sema wewe unatakaje kwanza? Wewe unavyotaka mimi nataka.
Nataka nini?
Wewe unatakaje?
Mimi sitaki. Mimi sitaki unavyotaka wewe.
Amina mke wangu. Nenda dukani.
Kashaniharibia hadi mudi, naenda genge nyingine.
Sawa, sasa wewe ulikuwa unatakaje? Ah, sema wewe.
Oya, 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 oya.
Sema ulikuwa unatakaje?
Oya, besti.
Nipe dakika mbili, nipe dakika mbili.
Besti, besti, besti.
Wewe ulikuwa unatakaje? Ah, wewe ulikuwa unatakaje?
Kausha basi, kausha.
Wewe ulikuwa unatakaje? Sema. Wewe ulikuwa unatakaje?
Kausha, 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 kausha.
Oh, nitakuja kumuumiza hata kama mkeo.
Kausha, kausha.
Kashaniharibia mudi mimi mwenyewe sasa.
Sikia.
Kashaniharibia mudi. Yaani mimi hata kuna kwa hiyo unatakaje? Wewe unatakaje?
Ah, huyu jamaa unabeba.
Anatakaje? Sema katili yule angenipiga ujue yule. Mimi kwa mimi mwana kuogopa hii. Unadhani ningejipendekeza ningepigana na wewe, eh? Ingekuwa wewe kuweza. Wewe vipi? Mwanaume kama mwanamke, mwanamke kama mwanaume.